Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama na jumuiya zake. Ndo mahali ambapo tunataka kuwa makini sana uchaguzi huu kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Fuateni na waamizeni watu wanaogombea nafasi mbalimbali ndani ya chama na jumuiya wafuate utaratibu na kanuni za uchaguzi, kwa sababu tusije tukafika mahali tena tukaanza kutafuta huu uchaguzi tunaofanya tunafanya ndani ya chama. Sasa unageuka kuwa kama ni uchaguzi wa namna gani, kuuliza uhasama na nini. Hizi nafasi ambazo nyinyi mnagombea na hata ya kwangu mimi nimekuwa nikitangaza kwamba hizi nafasi kwa mujibu wa kanuni za chama na katiba ya chama na nyinyi kanuni ni kwamba zitatangazwa wenzetu wengine wagombee, lakini tufuate utaratibu sisi wenyewe tulioko madarakani na wanaogombea. Na ninyi msiogope mlioko kazini kuacha kufanya kazi ile kwa sababu nyinyi bado ni viongozi mpaka siku ya mwisho, kwamba wanachagua watu wengine wanabadili nafasi za kwenu. Kwa hiyo msiogope kufanya kazi, fanyeni kazi bila uoga. Nyinyi ni viongozi, fanyeni utaratibu, fuateni utaratibu na mwambie wanaogombea wafuate utaratibu, kwa sababu tukiondoka hapa tumemegana hapa hapa, tumemeguka hapa. 2024 tunaanza kwamba yeye alimwaga ugali, mimi namwaga mboga. Sasa huko tukifika, ndio maana chama chetu kinafika mahali kinaanguka. Nyinyi mtakuwa mashahidi. Mara nyingi sana vyama vya upinzani huwa vinakaa vinatulia kwamba tunasubiri CCM kwanza wavurugane. Baada ya kuvurugana na CCM sisi tutawadaka, na ndivyo huwa inakuwa. Otherwise wale watu hawana wanachama kabisa. Kwa hiyo mimi nisisitize, ndugu mwenyekiti, umoja, tupendane ndani ya chama na ndani ya jumuiya zetu, tufuate taratibu tulizojiwekea wenyewe ili tuvuke hapo tukiwa salama. Wazazi oye!
Oye.